Mimi nilianza kutoa mawaidha nikiwa na umri wa miaka 6. Nilienda msikitini mimi mwenyewe bila kuambiwa na mtu, kwa sababu kabla ya kuanza hizi harakati za da'wa, baba alinionyesha klipu zile za mashaikh mbalimbali kama wakina Sheikh Kishki, wakina Sheikh Uthman Maalim, wakina Sheikh mashaikh wengi tumesema. Sasa ni wakati baba ananionyesha zile klipu, akanionyesha klipu ya mtoto mmoja hivi. Yule mtoto ni Mwarabu, anatoa mawaidha sana. Mimi nilivyoona mawaidha yake nikaona labda baba, naomba na mimi niwe natoa mawaidha kama huyu. Baba akasema sawa, ila soma. Sasa mimi nikawa napiga buku, napiga buku, nasoma nasoma nasoma. Sasa siku moja mimi nikaenda msikitini na kakaangu. Nikaenda mimi na kakaangu. Kaka alikuwa pia anajua kutoa mawaidha, lakini alikuwa anasoma naye. Sasa tukaenda msikitini pamoja. Tulipoenda msikitini, kakaangu
Umri wa miaka 6 wakati huo.
akaenda yeye kwanza kuomba, jamani, naomba nini nitoe mawaidha. Kakaangu akakataliwa,
Ambaye alikuwa mkubwa wako.
mkubwa wangu. Sasa alipokataliwa kakaangu, mimi nikamwambia kaka, sasa wewe umekataliwa, ngoja niende mimi.
Jaribu mimi.
Nikaenda, ilikuwa swala ya magharibi mwezi wa Ramadhani. Sasa si unajua magharibi baada ya swala mwezi wa Ramadhani watu wanaenda kufuturu. Mimi nikaenda kumwambia imamu, nataka nitoe mawaidha baada ya swala ya magharibi. Akasema hapana, watu wanaenda kufuturu, huwezi ukatoa mawaidha sasa hivi. Alafu cha pili, wewe ni mdogo sana, wewe vipi bwana, huwezi.
Huwezi wewe mdogo.
Sasa aliponiambia hivyo, mimi nikasubiri pale, watu wakatoka baada ya swala ya magharibi wakaenda kufuturu na Isha. Nikamwambia tena imamu, imamu akanikatalia mara ya pili.
Mara ya pili.
Baada ya swala ya Isha nikaona sasa nikimwomba imamu, imamu atanikatalia tena. Sasa ikabidi mimi nisimame tu moja kwa moja.
Ukajipa ruhusa mwenyewe.
Nikasimama mimi mwenyewe nikatoa mawaidha. Baada ya kutoa mawaidha watu wakasema da, kumbe yuko vizuri huyu. Basi ilikuwa ni siku ya Alhamis mwezi wa Ramadhani. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni Ijumaa. Sasa Ijumaa akanialika kwenye ule ule msikiti. Waliponialika kwenye ule msikiti, mimi nikaenda Ijumaa nikatoa mawaidha pia pale. Watu wakasema, kuna wengine ambao hawajakuwepo swala ya Isha, wakasema da, mtoto kumbe ana kipaji. Ndo kuna baadhi ya wazee wakamfuata babangu wakamwambia, sasa yule mwanao ana kipaji, yule mtoto Ramadhani yule, hivi ni mwanao, unamfahamu? Akamwambia namfahamu, ndio mwanangu. Sasa ujue kwamba yule mwanao yule anatoa mawaidha, ana elimu kubwa sana. Baba akawa ajui. Sasa siku moja baba akanifuata mimi, akaniambia, eti wewe ni kweli umetoa mawaidha pale msikitini? Nikamwambia ndio. Sasa baba akaniambia, hebu ngoja kwanza nikakufanyie labda jaribio nikuone kwamba wewe unatoa mawaidha kweli. Akanipeleka msikiti wa pembeni pale jirani, msikiti mwingine tofauti na ule.
Babako sasa anashangaa, huyu mwanangu kweli, najaribu tena.
Babangu akaenda akaniombea nafasi, mimi nikaenda nikatoa mawaidha. Nilipotoa mawaidha baba akasema, kumbe kweli unajua kutoa mawaidha.
Baba akawaambia, ndo baba alikutana na mama mmoja hivi. Yule mama akamshauri baba kwamba aniendeleze mimi niendelee kutoa mawaidha, nisome na nitoe mawaidha, nisome na nitoe mawaidha, yote nivisome. Ndo mpaka sasa hivi baba akawa natoa mawaidha.
Baba yuko wapi hapa? Yuko hapa?
Huyu hapa baba.
Huyu baba si mwingine ni huyu. Apigiwe makofi. That's mashallah.
Inshallah.
Na hakika Allahu Akbar. Na hakika ilikushangaza wewe mwenyewe.
Eh?
Ilikushangaza kwamba huyu ni mwanangu.
Lazima ushangae kwa sababu si
Si kwamba ulikuwa umemtrain before, it just happened. It's a miracle. Ilishuka.
alipenda mwenyewe. Na mimi sijaamini kwa sababu aliponiambia nataka kutoa kama kaambia bwana wewe nenda mimi.
Ndo wewe.
Nikamwambia wewe nenda tu kama unaweza basi. Mimi nilipuuzia.
Eh.
Ila kuna wazee ndio waliniambia pale nyumbani. Ndio kaniambia na wewe yule kijana ni mwanao, kama pale kama ni mwanangu. Mbona ana kipaji yule, ana karama. Ana karama.
Karama.
Lakini sasa sababu hawa majini hawa waga anabidi kufanya mambo mawili. Akihifadhi muziki kwa hapa Tanzania hapa kaumia.
Eh. Eh, kweli.
Sababu ana kipaji, anaweza kuhifadhi muziki ndio kwamba na msanii duniani kama ni mtihani.
Eh.
Sasa kwa sababu ana uwezo kumtangaza Mungu, basi muendeleze, msimamie haki yake ya msingi.
Ashike pale. Kuna vipaji vingine vimejitokeza ndani yake kando na kutoa mawaidha.
Wapi huyu?
Eh.
Huyu anasoma Qur'ani, mashallah, ana nashi, ana sauti nzuri. Na hata shuleni yani Allah neema ni genius kwa sababu hajawahi kutoka Tanzania, hajawahi
Ni Kenya ama ni Tanzania? Ah, ah, ah. Ni Mkenya huko kuanzia leo. Thubutu sema wewe ni Mkenya, sawa? Ukienda pale nataka uwatolee mawaidha wale wakubwa wafikie ndani ya nyoyo kabisa.
Salam.
Okay?
Ah, sawa.
Inshallah.
Ustadh, everything the speakers are still here. Hamjatayarisha. Sababu anaenda kutoa mawaidha msikitini. So we need the speakers. Travel with them.
Na bado yuko school, yuasoma shule.
Anasoma shule na hapa hivi ndio anarudi, baki tulikuwa tuondoke
Sasa
Sasa hivi wako kwa holiday.
asubuhi. Likizo sasa huyu alipewa likizo kama ya wiki mbili ya kutoa dawa tu. Kwa hiyo hivi Jumatatu inatakiwa wasili.
Tarehe ngapi leo? Tarehe 22.
Jumatatu wanarudi shule.
Kifupi inshallah. Kwa hiyo leo tuondoke asubuhi, yani tumekatisha safari moja kuja hapa. Kwa hapa tu hapa tunaondoka tusafiri.
And baba, anakuwa position ngapi shuleni? Anakuwa position ngapi darasani?
Huyu ndo mtu wa kwanza, aje kutoka mtu wa pili.
Tangu aingie skuli.
Tangia chekechea.
Na sasa hivi yuko kidato cha ngapi hapo nini?
Alitoka cha tatu.
Cha tatu eh?
At 7 years, eh?
Sasa yuko miaka mingapi?
Ana miaka 9.
9, sawa.
Yupo darasa la tatu.
8 kama ya 7 years class 3.
Okay, 9 years ingekuwa class 3.
9 years class 3.
Actually ukiona 9 years, a standard 9-year old. Hajui lolote. Si unajua hajui, ni wewe nenda kule rudi huko, hajui lolote. So when you're going there baba, nataka ufundishe baada ya wewe kuondoka hapa, wote waweze kuzungumza kama wewe. Waweze kumpenda Allah mara tatu.
Inshallah.
Okay?
Inshallah.
May God bless you baba.
Mwenyewe ashapanga maudhui ambayo kwamba si umeambiwa unakuja kukutana na wanafunzi
Wala sina wasiwasi, anaongea mwenyewe.
ambao kwamba wamekuzidi umri.